Kuna swali alikuwa ameuliza Majaliwa, nadhani mmewahi kulidiriki. Tulijibu acha tunawaachia nafasi. Sasa tulijibu tunawaachia nafasi. Kuna swali nimewahi kusema kwamba nikanukuu maneno ya al-Imam al-Fauzani hafidhahullah, Allah muhifadhi, kwamba ikiwa mwanamke atajikhulu inabidi arudishe na zile zawadi alizopewa kwenye kujikhulu, au zile zawadi alizozipewa kipindi alipochumbiwa. Ustazi wetu mpendwa Majaliwa akasema kwamba hapana, kuna hadithi ameisikia kwa Aba Aziz inasema kwamba mtu mwenye kujirejea kwenye kitu alichotoa mfano wake ni mfano wa mbwa imetapika ikairejelea matapishi yake. Akasema hii hadithi inaonekana inapinga hiyo, lakini Aba Aziz akawa amemwambia Majaliwa kama jinsi mtakuwa mmeshuhudia wenye walishuhudia ile darasa, alisema maneno mazuri, akasema hii hadithi na hayo maneno tulikuwa tunaomba tuchakachuliwe, tuchambuliwe, hatujaelewa. Ulimpa zawadi wakati wa uchumba, mapenzi yananogea, kisha baadaye anajihulu akurudishie kila kitu. Hadithi hiyo ni sahihi Sheikh, hadithi ambayo usishangae kuona maneno yake ni makali, hadithi sahihi. Anayetoa zawadi kisha anaenda kudai zawadi yake, mfano wake ni mfano wa mbwa inatapika inarudilia matapishi yake. Al-Imam Shafi'i rahimahullah, hii hadithi ilikuwa haijamfikiaga, imekaa kwenye darsa, wanafunzi wake wako wengi, miongoni mwao yupo Imam Ahmad bin Hanbali. Madhehebu manne walikuwaga walifundishaga fundishanaga, yani walikuwaga ni mwalimu na wanafunzi wengi wao. Imam Shafi'i alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Malik, pako madhehebu ya Maliki na pako madhehebu ya Imam Shafi'i. Imam Ahmad alikuwa mwanafunzi wa Shafi'i. Yuko anatoa darsa, wakamuuliza swali kuhusu mtu atakayempa mtu kitu akajirejea kana kumuomba kile kitu chake, hukumu yake ni ipi? Imam Shafi'i akasema na haki, ni kitu chake kwake, kitu chake. Imam Ahmad bin Hanbal akamwambia, lakini pako hadithi inakataa hivyo. Imam Shafi'i akamwambia hadithi gani? Akamsomea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabla Mtume anasema al-aidu fi hibatihi kalkalb yaqi fa'ada ila qaihi, mwenye kurudi kwenye kitu alichokimpa mtu, umempa mtu kitu unajirejea, mfano wako ni mfano wa mbwa inatapika na kurudia matapishi. Imam Shafi'i alikuwa hajafikiwa na hadithi, hakukenaika, akamwambia Imam Ahmad, lakini hadithi haiharamishi. Mtu anaweza kukubali, naam, mimi nakubali, niko kama mbwa, anipe kitu changu, niko kama mbwa nimetapika, anipe kitu changu. Imam Shafi'i akamwambia Imam Ahmad. Imam Ahmad akamwambia, lakini kuna hadithi nyingine Mtume anasema sisi Waislamu tusijipigi mifano mibaya. Imam Shafi'i hakukenaika. Imam Ahmad akabaki na kauli yake na Imam Shafi'i akabaki na kauli yake. Mpaka hivi kwenye madhehebu ya Imam Shafi'i wanaona kwamba mtu anaweza akarudia kwenye kitu alichokipea. Lakini wengi katika ulama wa Shafi'i ambao ni munsifun, ni waadilifu ambao wakiona hadithi ya Mtume hawaipiti ikiwa wazi ikawa ikinaisha, hawako pamoja na hiyo kauli ya imamu wao. Haina maana kama Imamu Shafi'i alikuwa ni mbishi, akubali, ajirejei. Hakujaliwa kuelewa. Na ndio maana utakapoenda kumkinaisha mtu kama hakukenaika, usimdhanii vibaya haraka haraka, mpe udhuru. Tu tunapeana udhuru. Unaongea na mtu unataka kumkinaisha, kitu kiko wazi lakini haelewi, au ule ni munafiki, Au ule anataka kujionyesha, ule hakubali haki. Usifanye hivyo. Au kumtuhumu mtu kwenye nafsi yake. Unaona ule ni mtu ambaye anakuaga mbishi mbishi ni mbishi. Hapana hivyo. Kwa kifupi, hii hadithi ni sahihi. Vipi inapingana na masala ya mtu kujihuluu kisha akarudisha yale zile zawadi? Ulama wameachakachua. Nilikuwa nimemjibu kwenye inbox ustadhi wetu Maja, lakini nakapendelea madamu aliwahi kuuliza hewani, huenda kuna mtu katambaki kwenye akili, mbona ile sijapataga majibu. Nimelikalia nikalitizama haraka haraka, nikakuta masala yako na vipengele, tofauti. Miongoni mwavyo ni masala hasa ya kuhusu mchumba na mchumba, ni vitu viwili tofauti. Pako tofauti ya kumpa hivi jinsi nilivyomjibu Imam Maja kabla sijafanya muraja, lakini nifanya muraja nikaona kauli yangu imewafikiana na kauli ya ulama, walillahi alhamd. Nilikuwa sijaiona kile kipindi nimemjibu kwa sauti tu ndogo kama dakika moja hivyo au mbili kwenye box. Nikamwambia hii hadithi ilikuwa inazungumzia kitu ambacho utampa mtu katika maisha mazingira mengine isipokuwa masala ya mchumba, kwa sababu hadithi inasema isipokuwa mzazi. Alhamdulillah nimekumbuka mzazi ndo ana uwezo, ana ruhusa, unampa mtoto wako kajirejea, nipe kitu changu, sitaki. Mzazi anaruhusiwa. Unahisi mzazi alipewa nafasi, lakini mtu mwingine haruhusiwi. Pia aongezwe na mchumba. Mchumba ana ruhusa ya kurudia kwenye kitu alichokikupa, wala sio kama mbwa iliyotapika na kucha kwenye matapishi. Ulama wakagawa vipengele, wakasema inatazamwa, je, hiyo zawadi aliikupa mmekubaliana au ameikupa ni ada? Ni ada ya mahari. Ada ya mahari, kuna nchi ada ya mahari inabidi pawe spare ya mama mkwe na pawe koti ya ba mkwe. Ada ya nchi inabidi pawe pesa ya wabinamu. Au ada ya nchi kusema ndoa iwepo inabidi kishika uchumba kiwepo. Wanakwambia hilo ulama wamekubaliana kwamba inabidi lirejeshwe. Falhadayatu allati yuhdiha alkhatib limakhtubatihi idha lam takun min almahr ittifaqan au urfan fahiya hibatun min alkhatib. Sawa. Alhadayatu allati yuhdiha alkhatib limakhtubatihi idha lam takun min almahri ittifaqan au urfan fahiya hibatun min alkhatib. Yani ni nyanja mbili hapa. Pako zawadi ulimpa kwa makubaliano. Ewa mimi kusema unioe inabidi unipe kitu fulani. Kusema unioe utanipa zawadi ya nyumba. Kusema unioe utanipa zawadi ya gari. Ili unioe inabidi umpe mama yangu pesa kadhaa, baba yangu pesa kadhaa, mpeleke kaka yangu Dubai. Ndoa za leo ni hatari. Yaani kukuoa sharti nimpeleke kaka Dubai. Allahu Akbar. Hizi zawadi zote hizi zinabidi zirejeshwe. Ulama wanakubaliana. Zawadi ambayo amekupa mchumba wako, mmepeana sharti au ni ada ya nchi. Hata mkupeana sharti, nimejibu hivyo hivyo ile siku. Hata kama mkupeana sharti, lakini ada kusema ndoa ipasi inabidi hivyo vitolewe. Wanakwambia ulama inabidi virejeshwe siku tajihulu. Au hata uchumba ukifa. وقد اختلف العلماء في جواز استرجاعها عند فسخ الخطبة. Wakatofautiana sasa kuhusu kipengele kingine, ni zawadi ambayo amekupa, lakini hiyo zawadi si makubaliano, ni zawadi tu mapenzi yamemnogea akakuletea zawadi, lakini si makubaliano.
Uchumba ukifa unarejeshewa haurejeshewi? Ulama wametofautiana kwa hilo, wakachakachua kwa urefu. Wengine wakasema ikiwa kwamba aliyevunja uchumba ni mwanamke amrudishie. Yafahamuni ya masala vizuri, na rudi kwa sababu masala siku hizi hayaeleweki. Masala kwa vipengele viwili, zawadi ambayo mmepeana sharti au ni ada, hiyo irejeshe. Zawadi ambayo umempa tu kwa kutaka kwako, hakukuomba yeye. Wametofautiana ulama, wakasema baadhi yao ikiwa kwamba mwanamke ndio alivunja uchumba arudishe, ikiwa ni wewe ndio umevunja usirudishe. Lakini akarajihisha, na hii ni tarjihi ya Ibn Taymiyyah rahimahullah, ameingilia katika masala akatumia pumzi, akasema kwamba iwe ni mwanaume ndio alivunja, iwe ni mwanamke ndio alivunja, arudishiwe zawadi zake. Hapa ikiwa kama ni kwenye uchumba ndio umevunjika, bado tutarudi kwenye kujikhulu. Kujikhulu ni ile ya ada na imekubalia ndio utarudisha. Lakini tunazungumzia sasa uchumba umevunjika. Inavyodhihirika ikiwa kama uchumba umetimia mkaoana, hii hautairudisha inshallah. Lakini kama uchumba umekufa, inabidi uzirudishe zote, ndio kauli inavyoonekana ina nguvu. Hata iwe ndio ulivunja au yeye ndio alivunja. Aya, acha tunukuu maneno ya Ibn Taymiyyah kwa herufi zake ili tuhakikishe zaidi. Qala Ibn Taymiyyah mualliqan ala qawli al-Imam Ahmad alladhi hakahu al-Athrum, kwa sababu Imam Ahmad amezungumza masala akasema urudishe zawadi za watu, akasema wa hadha al-mansus jarun ala usul al-madhhab al-muwafiq li usul al-sharia wa huwa anna kulla man uhdiya lahu shay au wahaba lahu shay au uhiba lahu shay bisababin yathbutu bithubutihi wa yazulu bizawalihi. Anasema katika usuli za madhhabu ya Imam Ahmad, kitu ambacho umepewa kwa sababu au ulizawadiwa kwa sababu, inabidi ile sababu ikiisha urejeshe. Kwa hiyo ile ya kukataa ile hadithi ya kusema kwamba mtu amekurudia kwenye upeo wake ni kama mbwa imetapika, ile inaingia katika mambo ambayo hamna sababu baina yenu, ni vitu ambavyo mmepeana bila sababu, ni zawadi ambayo mmepeana bila sababu. Lakini kitu ambacho mmepeana kwa sababu inabidi kirejeshwe. Wa ala dhalik famin haqqika istirja' ma ahdaitahu laha, kwa hiyo inabidi mwanamke akurudishie vitu vyako. Lakini ulama wanasema al-aula wal afdal tarku dhalik fa innahu yakunu min makarimi al-akhlaq, vizuri muachie huyo mwanamke, ni katika tabia njema, ni katika akhlaq. Subhanallah, ndio maana watu wanaambiliwa mawalii mnaosimamia mabinti, waozesheni mabinti zenu watu wacha Mungu ikiwa wao ni wacha Mungu. Mambo kama hayo tutaelewa. Kuna mtu aelewa aseme lazima watanirudishia ile familia ya wezi, watapeli, wabandii. Hapana, ukiwa mtu wa akhlaq muhebeye. Hiyo ni dunia. Ad-dunya tadhhabu wa ta'ud. Dunia inakwenda inarudi. Ibn Baz alimwambiaga jamaa mmoja mwanafunzi wake, akamwambia kuna farku kubwa ya mtu mwenye amekufa kwenye akaunti iko na pesa nyingi na mtu ambaye alikufa kwenye akaunti hana kitu mbele ya Allah. Kuna tofauti kubwa. Huyu hesabu yake ni nzito, aliyekufa kwenye akaunti pako hela nyingi. Huyu aliyekufa akaacha duniani vitu vingi, hesabu yake ni nzito, atachelewa kuingia peponi. Na huyu aliyekufa kwenye akaunti yake hamna kitu, hesabu yake nyepesi. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu alfuqara'u aljannata, na kwenye hadithi fuqaha'u almuhajirin aljannata, na hadithi tutaileta, wataingia mafakir wa kimuhajirina peponi kabla matajiri kwa miaka 500. Kwani ni kinachowachelewesha watajiri ni hesabu nzito kila mali, kwa sababu kuna hadithi inasema la tazulu qadamu ibn adam Mguu wa mwanadamu hautotoka siku ya kiyama mpaka aulizwe vitu vinne. Miongoni mwavyo mali yake, aliichuma vipi na akaitoa vipi. Kila kitu utaulizwa, kila kitu utaulizwa, kila mali utaulizwa. Sasa mali ikiwa ni nyingi, unachelewa, hii gari, hii beni, hii benzi, hii nyumba, ile Probox, zile pesa ziko account, hii dola 100, dola 1000, unaulizwa kila kitu Sheikh. Ikiwa umekichukua kwa shubu au kwa haramu, umekula kwako. Lakini ukiwa umetoka duniani huna lolote, wanapita tu. Hatungoje, naongoja wapi duniani mko mnanikimbia nyinyi. Tutaleta hayo yote inshallah kesho, Allah akituwafikisha. Na Allah anasema kwenye Qur'an, wala tansau alfadla bainakum inna Allaha bima ta'maluna basir. Alipokuwa anazungumzia kuhusu mke na mume kurudishana mahari, akasema kwamba ukiachana mwanamke hamjakutana, ushampa mahari, basi muigawe nusu, chukue kipande achukue kipande. Allah akasema wa antafu aqrabu littaqwa, lakini ukisamehe, mwana mwanamke akasema mimi nasamehe, chukua mahari yako yote, au mwanaume akasema mimi nasamehe, chukua, ibakie nayo mahari yote. Hiyo ndio, huyo ndio ucha Mungu, mwenye kusamehe ndio ucha Mungu. Kisha Allah akafanya sema ni ucha Mungu ni dini na ni akhlaq, wala tansaw alfadla bainakum, msisahau fadhila. Imekuwa chumba Sheikh, mmekuwa mshaoana, japokuwa mkukutana, huyu kwa Ulaya, yule kwa Afrika, mmekuwa mna chat, mnaongea, mnapiga story, mnafurahiana, mnachekeana, msisahau hizo fadhila, mmependana. Wallahu alam.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Naona Aba Juma yuko hewani huko.